السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله، كيف أنت شيخ؟
الحمد لله بخير، الحمد لله على كل حال.
Naam. Geshusha kidogo. Naam, naam. Shukran.
Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Jibrilu na Mikailu, na wapenzi wa waumini, wapenzi wa Qur'ani na ilmu, wapenzi wa hikma, wapenzi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibil anbiya'i wal mursalin wa imamihim shafi'il alamin shafi'il awwalin wal akhirin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ajma'in. Kila sifa kamilifu ni zake Allah peke yake, Bwana mlezi wa viumbe vyote na mwenye kuendesha maisha ya kila kiumbe. Rahma na amani zimwendee mpenzi wake na mpenzi wetu, imamu wa mitume na manabii, habibina na yule ambaye ni mwombezi wa siku ya Kiyama, Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa tabia, kwa mwendo mwema hadi siku ya malipo. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala, mtukufu aliye juu ya kila kitu, atujalie na sisi tuwe katika wafuasi wema wa mtume wake nabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanaopata neema na kushukuru, wanaopata matatizo na kusubiri na kuitawakali kumkabidhi Allah tabaraka wa taala mwenye uweza wote na nguvu zote, na tukawa na subira hadi kufa kwetu. Allahumma amin. Wapendwa wasikilizaji, watazamaji, wasomaji, leo tunaendelea na kubainisha maana, sio kudai kwamba aya hizi tunapozizungumza, tunapozifasiri kwamba ndio tumemaliza. La hasha wa kalla. Maneno ya Allah tabaraka wa taala hayamalizwi na mwanadamu, kwa sababu yana siri nyingi. Sasa ikiwa mwanadamu atafahamu kiwango kidogo ndicho alichojaaliwa kama riziki yake ya katika ilmu hiyo ya kujua maana ya matamko na aya, kauli za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye mwenyewe ashatuambia katika mahala pengi katika Qur'ani kwamba lau bahari zote zingekuwa ni wino na miti yote ikawa ni kalamu, kuandika maneno ya Allah wino ungemalizika na kalamu zingemalizika, wala maneno ya Allah hayajamalizika. Kwa hiyo hapa tunajitahidi kuzungukia tufahamu kiwango ambacho Allah anajalia waja wake kutoka kwa wale walimu zetu wa kale, wa leo, na sisi vile vile. Huenda mtu ukagundua kitu ambacho hakikugundulika kabla, kwa sababu Allah anagawa anavyotaka. Kwa hiyo tusidai kwamba tafsiri za Qur'ani zimemaliza, la, hazikumaliza, kwa sababu Qur'ani inakwenda mpaka siku ya Kiyama, hadi siku anainyanyua mwenyewe, ataifuta katika vifua vya waja wake, katika vitabu, popote pale Qur'ani itakuwa. Na hapo ndio dalili kwamba hatuna tena ujanja. Hata ukitaka kuswali hutoweza kuswali isipokuwa Al-Fatiha, hiyo tumeshaisahau. Naam, jana Allah alitujalia kusoma, leo tunamwomba tujalie kuzifasiri na kuzifahamisha kwa kiwango kidogo, insha Allah tabaraka wa taala atatujalia. Fungu la pili linaanzwa na a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun. Jueni, tambueni enyi Waislamu, enyi wanadamu, kwamba uhai huu wa duniani, wa hapa ardhini, uhai duni, uhai usiokuwa na maana, japokuwa kwa wengine wanakufa wakiutafuta uhai wa hapa, wanapigana, wanateseka sana, lakini Allah anatupa hakika ya uhai huu. Kwa hiyo yeyote yule, awe mzungu, Mwarabu, Muhindi, mweusi au nani, asikughuri akakudanganya kwamba uhai wa hapa duniani ni chochote wala lolote. Ikiwa umedharauliwa na aliyeumba, sioni ni nani katika viumbe atatokea aupe thamani. La, labda tuseme thamani hapa ardhini ni ibada, kumwabudu Allah tabaraka wa taala kama alivyotaka mwenyewe na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamuru. Ama mengine, mwenye akili nzuri huona kwamba uhai wa hapa duniani maadamu ni muda mfupi, kwanza muda wenyewe mfupi una misukosuko chungu mzima. Yaani starehe ni wakati labda mtu hakuumwa au hana matatizo fulani katika jamii yake, familia yake na nini, muda ule anaona amestarehe, lakini muda utakaofuata hujui, huna ile wewe hauna uhakika kwamba baada ya dakika hizi za starehe, je, kunaweza kutokea mtihani gani? Ni maisha ya wasiwasi. Kwa hiyo tutumikie maisha ya utulivu, hayana dosari hata chembe. Jueni, pengine kuna watu wangelisema sisi hatujui ulimwengu huu tuishi nao vipi? Allah anawaambia ikiwa mlikuwa wajinga, basi hapa i'lamu, jueni. Tena hii kauli ya Allah i'lamu si kutupaka mafuta, kutubembeleza, anatulazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wapuuzi sana mpaka wanapuuza kabisa dunia na akhera, lakini kuna watu ni wapuuzi wa akhera, si wapuuzi wa dunia. Kwa hiyo wanakuwa ni wajinga wa hakika ya uhai, kwa sababu kuna picha ya nje tunaona, tunasikia, tunanusa, tunagusa, tunaonja. Hizi ni habari za nje, lakini hakika ya uhai ndiyo hii, annama, kuwa kwamba, hakika ya kwamba, alhayatu dunia, uhai wa hapa ardhini ni uhai duni, duni, hauna uzito, hauna thamani. Laibun, kwanza ni mchezo. Yaani mchezo ni nini? Kwa mtu mwenye busara akiwa amekaa ghorofani kwake au nyumbani kwake popote pale karibu na soko hivi, soko. Yani akae tu anaangalia wanaotembea, pita, nenda, rudi, nyanyua, sukuma, kokota, wenye kubishana bei, wenye kunyang'anyana, wenye
Kunyang'anyana.
kunyang'anyana. Shukrani. Utaona mchezo, sijui kama mnanielewa hapo eh? Watu wengine wanakwenda kwenye magraundi mbalimbali hivi, kuna michezo mbalimbali tofauti, ikiwa ni mchezo wa huu au ule, mipira nini, mchezo wa kukimbizana, mashindano, farasi, nini, kila aina yote. Hii inaitwa laibu, hii michezo yote alaab. Na moja katika dalili ya kwamba kweli Allah anasema ni mchezo, lakini kuna mchezo mzuri, watu wanakwenda kucheza, wanapata pesa, wanapata maisha na hivi, na kuna mchezo mbaya, watu wanakwenda kuchezea mambo maovu, katika maovu yale ya night club, sijui misondo, sijui taarabu, sijui nini, night club, yani vitu kama hivi vya kila watu ulimwengu mzima huu toka kale walikuwa na nafasi zao za michezo. Kwa hiyo tunaanza kwanza kujua uhai huu ni laibun, ni mchezo. Pili ni nini ya Rabbi? Walahun, lahu ni mambo yanayomsukumia mtu kufurahi hadi yanamtawala. Lahu, anapenda, anacheza, anashughulika mpaka mchezo unakuwa kwake ni ibada, anasahau kila kitu. Tatu ni nini? Zinatun wa zinatun, na zina ni mapambo. Watu wanapokwenda katika michezo, viwanja, majumba, mahall, kabla ya wale walioalikwa au walioarifiwa, walioitwa kuja kushiriki, wale waliowaita walianza kwanza kupamba mahala penyewe, uwanja au hall, kwa aina ya uwezo wao wa fikra na ustadi na kila aina, na pesa zimemwagiwa hapo, na watu wana siku 5 6 walali kwa kupamba na kufikiria, haka katapendeza, kale katapendeza, haka doa ili futeni, yote zina. Sasa ukiangalia ulimwengu wala ameupamba kwa rangi mbalimbali. Hilo ni pambo la kwanza, rangi tu. Pita porini uangalie majani, uangalie matunda, miti mifupi, miti mirefu, vitu vingi sana, majani mazuri, majani yenye miba, yani kila, angalia ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa ndege, ulimwengu wa kila kitu, na wewe jiangalie katika ulimwengu wako wa wanadamu. Ni mapambo. Sote tunaipamba ardhi tu bana. So ukitaka kutoka, si unaoga kwanza, alafu unatafuta nguo ile yenye smart nzuri. Wewe kwanza ukijiangalia unasema yes, sawa. Alafu baadaye unafikiria huko nje watanionaje? Haya yote ni mapambo eh? Kuna watu wanapamba nyuso zao vizuri na wengine vibaya. Wengine leo kuna mapambo ya kucha ni mtihani mkubwa. Dada zangu, wa binti zangu, tafadhalini kabisa, nyinyi ni Waislamu, mnayo dasturi, mnao mwenendo, mnayo makatazo. Sasa kama wale watu wanaweka vitu vile tunazungumza kila mara kama kukumbushana, wao wanapamba, wanajipamba na wengine wanawapamba wengine. Wewe mwenyewe mwanadamu unakuwa kama chombo au kitu cha kuchezesha chezea, watu waangalie. Kuna wamisisi sijui nini wa dunia nzima, wa miji, wa nchi.
Kina mama hao hao wanapambwa na watu wale wa specialist kabisa wa kupamba, hata doa la lolote lile linaonekana. Yani unakuta tuko katika michezo wazina tu. Tuendelee. Hiyo ni ya tatu. Lahu nne, ya nne, hayatu dunia laibun, mchezo, walahun, furaha furaha tu, yani za kupoteza, wazinatun, pambo. Kisha watafakhurun bainakum. Ulimwengu watu wengi sana utawakuta wakipata chochote hutafuta fahari, chochote, ilmu fahari, cheo fahari, nguvu za mwili, wale wenye misumbwi wale na misuli na nini, wanapigana wananyanyua, akitembea utadhani yeye ndo ameumba ardhi, fahari. Bas fahari baina nani? Baina yetu sisi wanadamu, bainakum. Na baada ya kujifaharisha, wakati mwingine mtu anakuwa na fahari kusema wacha nioe wanawake wengi, nizae watoto wengi. Na hasa kizaa wanaume wanasema nimezaa masimba, anapita mjini, mimi nimezaa masimba. Wa takathurun fil amwali wal auladi, kazi yetu sisi ni kujaza tu wingi katika kuzitafuta mali, wingi wa mali na wingi wa watoto. Mfano wetu sisi tunavyoishi, tunazaliwa, tunakuwa, tunazaa, tunazeeka, tunakufa, wengine wanapanda, yani mchezo, duara hilo eh? Allah anatoa mfano ni kama kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua. Mvua ziko aina mbili Waislamu. Aina gani shekhe, ustazi, maalimu? Mvua ya aina ya kwanza ni mvua inateketeza, muna upepo mwingi mkali sana, kama ni usiku na radi zipo, umeme mkali sana, na mvua inanyesha kwenye mabati. Kama watu wenye nyumba za mabati, utadhani mabati yanang'oka. Hizo ni mvua zinatisha. Hiyo mvua ya aina hiyo si nzuri, inakuja mpaka na mimea itang'oka, mafuriko, mashamba, miti imeanguka anguka, majumba yamebomoka. Mvua ile inaitwa matar. Matar. Ama hii mvua inaitwa ghaithi, ni mvua inakuja hata ikinyesha huna habari, jamaa mvua imenyesha bwana, haina misukosuko. Hii inakupa maji masafi, unakunywa, unateka maji, unafuga, unalima, unavuna, unaweza kusimama katika mvua ile, unapata baraka, unakoga mvua unajipaka katika nchi zile ambazo wengine hawana hata mahala pa kuchukulia bafu. Hii alghaith hii kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua njema, mvua nzuri. Ajaba alkufara nabatuhu, wakulima makafiri. Unajua tulishazungumza kwamba kafiri asili yake ni mkulima katika lugha ya Kiarabu fasaha, yani ile asili ya neno, kwa sababu anafukua, anatupa mbegu ndani ya udongo, alafu anafukia ile mbegu kaificha. Na hapa watu wanaompinga Allah tabaraka wa taala kwamba si Mungu wao, sijui nini, wengine hayupo, wengine sijui hivi, wengine wote hawa wanaitwa makafiri. Kwa nini? Kwa sababu wanaujua ukweli kwamba wameumbwa na yule aliyewaumba ndiye Mungu wao, muumba wao, na yeye hakuwaumbia michezo ya duniani tu, bali amewaumbia ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, aabudiwe peke yake, wanamwabudu na vitu vingine, aombwe peke yake, wanamuomba yeye na viumbe vingine.
Wamtegemee peke yake, wanategemea viumbe vingine. Sasa haya yote ni ukafiri wa kutokuwa na msimamo wa kujua kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye anastahiki yote haya peke yake. Kwa hiyo wakifanya kinyume wanaleta ukafiri. Si kwamba wajui, wanajua, ila wamekuwa wabishi, wamekuwa na ukaidi mwingi tu, jeuri, kibri. Ndio kwa mfano sasa, mazao mazuri humfurahisha mkulima, sikutokea bure. Alhamdulillah, mwaka huu nimevuna kweli vizuri. Lakini baada ya yeye kuvuna, kuna wakati anapanda, lakini kuna kuja sasa mitihani. Wakati mwingine mvua inakosekana, mazao ilikuwa yanaanza kukauka, fatarahu thumma yahiju fatarahu musfarra, wakati yametanua yamependeza, ilikuwa yawe mazuri, pale pale yanapigwa na jua na ukame, fatarahu musfarra, yanaanza kuwa njano njano, majani mengine, maua na nini, vyote mnaviona. Na matunda yakikosa hewa nzuri yanaharibika, yalikuwa kijani yanaanza kuwa njano haraka, yanaoza. Thumma yakunu hutama, kisha yanapukuchika. Hivyo hivyo watakaokuwa watu waovu wakafanana na mazao yaliyoharibika. Anajua Bwana Yesu alayhi salamu katika moja ya matamko yake mazuri ya kweli aliyobaki katika kitabu kile kinaitwa Biblia. Yeye hakupewa Biblia, alipewa Injili. Biblia ni mtihani, yani vitabu vingi vya watu na nani, maneno ya Mungu na mchanganyiko maalum, yani kama vile unaweza kuchukua chungu kikubwa kati ya mchele, kati ya maharage, kati ya njegere, kati ya nyama, kati ya samaki, kachanga tu mwenyewe atakutana na mwiba wako, kazi yake atakutana na uchungu wote ile mbali. Lakini katika baadhi ya maneno alisema siku ya Kiyama watu watachambuliwa kutolewa katika watu wengine. Akafananisha watu wote aliyowasomesha kama shamba la ngano. Shamba la ngano halioteshi majani lao lenyewe, ni ngano zao zenyewe, ndanimo munaota majani mengine. Hapa pembeni yangu kuna kishamba cha ngano, huwa naona yani wanakuja wanamwaga tu, ngano zinainuka. Wakati wa kuvuna kuna kuja mashini inakata vyote na magugu vyote wanachanganya. Kisha huko kiwandani ndio kutakuwa nini? Kujungua ngano hizi, magugu yale. Sasa kuna watu wakati wa Bwana Yesu alitaka turuhusu tu, wale watu waovu tu wakatekate vichwa bana. Hapana, acheni. Iko siku ngano na magugu watatofautishwa. Na hapa Allah anaonyesha mfano wa haya yote, alafu anasema hapa wa fil akhirati adhabun shadidun. Hapa duniani ardhini, watu wote tumo tu uwanjani, wema tumo, wabaya tumo, kila kitu tupo tupo. Huko mwisho, siku ya mwisho hiyo akhera, mwisho wa mambo yote yanayotokana na maisha yetu ya duniani, adhabu kali, adhabu kali shadid, adhabu ngumu sana. Pembeni ya adhabu, adhabu ina watu wake, wanadamu waovu na majini waovu. Kisha pembeni akaweka wa maghfiratun minallahi wa ridwan, na kuna watu watapata msamaha, maghfira watafutiwa, Kutoka kwa nani? Nani atafuta? Allah tabaraka wa taala. Waridwani ni nini? Ridwani ni radhi kutoka kwa Allah jalla jalalu, atawaingiza peponi kwa radhi zake na msamaha wake. Kama tujalie katika hao, usitujalie katika wale, tuseme amin. Anamalizia kama alivyoanza, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haukuwa uhai duni huwa hapa ardhini illa isipokuwa mataun, ni mapambo, alghururi, yanayodanganya, yaliyomo ndani yake udanganyifu. Inshallah naamini tumefahamu. Aya kufata, qala ta'ala billahi minash shaitani rajim, zuyina linnasi hubbu shahawati. Shahwa ni mtihani mkubwa. Shahwa mtihani mkubwa. So, vyote tunavyovifanya ni kutamani, ni matamanio, shahwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati, kuna mapambo yamewekewa watu, watu wamepambiwa, mapambo yameletwa yakawekwa mbele ya watu. Sijui nisemeje mpaka nieleweke jamani, naeleweka vizuri eh? Allah hakusema zayyana Allahu, amesema zuyina. Mapambo yametengenezwa kwa ajili ya linnasi, kwa ajili ya watu. Pambo la kwanza hubu shahawati, mapenzi, pendo, kupenda yale yanayotamaniwa na moyo wa mtu, shahawati. Na ukichunguza mwanadamu anavyokuwa ndani ya vurumai, fujo za shahawa zake, vitu ni vingi sana vinamzidia yeye uzito na wingi, na kusema avitafute vyote avipatie wakati mmoja, mustahil, jambo haliwezekani. Lakini utakuta kuna watu wanapambana, wanapigana, awe kila kitu, apate kila kitu. Unajua ile ni mifereji iliyomo ndani ya vilili vyetu, kama vile mifereji ya damu. Ndani ya vilili vyetu mna mifereji mnapita maji. Ndani ya vilili vyetu mna mifereji ya fikra mbalimbali. Ndani ya vilili vyetu mna mambo yanamtokea mtu tu anashtuka amekwenda mahala alikuwa hakupanga, hakufikiria, mifereji ya kuhangaika. Kwa hiyo hizi zote ni hali zinampelekea mtu kusumbuka. Lakini naye pia huyu mwanadamu akifikia kusumbuliwa na matamanio, mashahawa yake, ni kwamba na yeye ni mrahisi. Mzee, mbona lugha ngumu? Hebu kila mmoja ajitizame, akumbuke. Fungua kitabu chako, buku lako la mambo yako, toka umeanza kuwa na akili, unafikiri, unapanga mwenyewe, unapangua mwenyewe, bila baba, bila mama, bila kaka, bila mwalimu, bila ndugu, bila rafiki, wewe mwenyewe. Mara ngapi ulikwisha kaa mbele ya hali mbili tatu ukashindwa zote kuzichukua, na wewe unazitaka zote wakati mmoja uzichukue? Kule kutaka kwako kumetoka wapi? Yale tuliowekewa na Allah ndani ya mwili, viwiliwili vyetu. Na hapa ndipo panatoka kheri nyingi. Mtu anakuwa na kheri, anapenda thawabu, anapenda, anashughulika na mambo mengi ambayo aliyachagua akayaweka mbele yake, akafanya investment, maanake yeye akaingia ndani ya yale mambo. Na kuna wanadamu wengine wakachagua uovu. Uovu, sio, unasikia maovu, maovu mengi, khairati nyingi, sayiati nyingi, hasanati nyingi, vile vile dhunub nyingi, maovu, wema, ni kila kitu, vyote viko hapa mbele yetu. Kazi kwako. Jana nimeulizwa swali, tunaendelea tunatafuta dawa za kutibu nyoyo zetu na fikra zetu. Unajua mzee mmoja marehemu Sheikh Ibn Baz, Allah marehemu, alikuwa shekhe mkuu miaka ile mingi 80 70 kule Saudi Arabia. Ndiye wa kwanza katika wazee walianzisha jengo la hiyo mnasikia Islamic University ya Madina, akawa kiongozi rais wa hiyo university. Sisi tukaenda miaka ile ya 70 mwishoni, 80 mwanzoni. Alikuwa kipofu lakini alimu mkubwa mashallah, alimu kahifadhi na kafahamu. Unajua Allah anamnyima mtu macho, anamzidishia memory yake, fahamu na hifdhi. Sasa kwa kuwa alikuwa hawezi kusoma, alikuwa na kijana wake anakaa karibu yake. Watu wanaingia kwa bwana mkubwa, watakula, watakunywa, wataongea na haya na yale. Ikifikia wakati fulani anaanza kusikia kwamba wanaanza kumteta mtu au kuleta upuuzi, pale pale anamwambia kijana wake, ya fulani fulani, iqra, khudh alkitaba, iqra iqra iqra. Anamwambia kijana wake, chukua kitabu chochote cha ilmu yote ile, kama vile tunasoma Riyadh Salihin na hivi au vitabu vingi sana, sababu nyumba za wale watu zimejaa. Anambia chukua kitabu tusomee, tusomee habari, tusomee ilmu, tusomee. Sasa nasikia kama watu wanaanza kwenda mrama, yani wrong, kinyume na yale wanahitaji kusikia na yeye pia. Hizi tabia ndizo ambazo tumekosa, msimamo huu tumeukosa. Wewe unawaogopa wanadamu kama wenzako, dada zako, kaka zako, nini, wanakuletea upambe, usutwa, wanakuletea uongo, ukweli, wanachanga kila kitu, wanakuletea fitna, wanakuletea nini, kumsema. Ukikubali tu ukapokea, basi ile mifereji ya ndani ya mwili wako inajaa, inajaa mfereji wa uongo, mfereji wa uzandike, wa uzushi, mfereji wa ukafiri unafunguka, mfereji wa imani unafungwa, mfereji wa kheri unafungwa, mifereji ya shari inafunguka. Mwanadamu anakaa mpaka anasahau yuko wapi, anachanganyikiwa, na fulani hivyo na fulani hivi, kale kaimani kake kanapunguzwa na yale, kisha naingia katika balaa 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 la kukubali kila khair. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kuwa ana sifa ya uongo, ni muongo, sio sifa. Hapo sasa huyo uongo umeshakuwa ndani ya damu yake, ndani ya mawazo yake, ulimi wake, ndoto zake, yani inamtosha kuwa huyo kuwa muongo, kuzungumza tu yale uliyosikia bila kuyafanyia utafiti na ukaguzi. Tayari wewe akija mtu dada yako, kaka yako, mwanao, nani, mme nani, mke, akakwambia una habari mume wangu, kakaangu, dadangu, nani, umuulize, hebu kwanza habari unataka kuniambia una uhakika nazo? Umponyeshe kwanza, mponye, mkinge na ujikinge mifereji yako ya ndani ile iliyotayarishwa kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya nuru ya kuwa wewe uwe mtu mwema. Ile mifereji yote ijae kheri zake. Na ndio maana mnakuta moyo ndio wa kwanza kuathirika, sikio haliathiriki. Sikio ni dirisha tu linapelekea wapi? Moyoni. Sawa, mfereji mkubwa sana huo. Kinywa ni mfereji unapelekea moyoni. Pua, watu wanapita pita katika mapati wanakumbatiana, vipi, sio happy birthday sijui nini, na wengine sasa new year sijui nini, ye. Wewe watu wakikumbatiana tu, watu wamekuwa wamejimwagia mapafu mbalimbali, pua yako inapelekea mfereji unapelekea moyoni. Jicho lako linaona yale yote yanakusahawisha mahala pako pa swala. Hivyo hivyo ndio tunakatazwa kujenga masajidi zetu na mapambo. Wekeni rangi moja inatosha, rangi ya kijani nzuri au nyeupe. Lakini unakuta masajidi za ulimwengu zinakuwa si majumba ya uchamungu, ni majumba ya anasa. Yani hata wazungu tunawaona au watalii wanaenda kutembelea masajidi fulani, anajua masjidi kimoja hicho hicho kimejengwa na Waturuki, kile kimejengwa na Maroko, kile kimejengwa na watu gani. Fahari tu ya majumba makubwa inaitwa masajidi, lakini hamna imani inatoka mle ndani. Hii mifereji yote ndio. Kwa hiyo hapa tunaambiwa na Allah tabaraka wa taala, kuna mifereji itapata adhabu shadidi na kuna mifereji itapata maghfira kutoka kwa Allah na radhi. Kwa hiyo hizi zote ni hali, wewe amua, unataka kuwa wa peponi uridhiwe na Allah, marhaba. Anayetaka kwenda motoni, adhabu kali, marhaba. Jahannamu na pepo vipo. Siku moja moto uligombana na pepo. Maalimu wewe ulikuwepo? Sio mimi, ni Rasul sallallahu anazungumza hivyo. Moto unajisifu, mimi nimeumbwa nitachoma wapinzani wa Allah, mimi nitawakomesha, mimi mkali, mimi naogopwa mimi. Moto ukasema, bana, mimi kazi yangu ni kupokea watu na kuwapa starehe, sina nguvu za kuwachoma, bali nawastarehesha na kufurahisha. Vyote vili vikashtaki. Pepo inasema, ya Allah, moto yuko anajisifia mabavu, eti yeye kutengia majambazi, majabari, kina Firauni, kina nani, Karuni, wale wa kina nani, kina Bill Gates hawajafa, lakini sijui nani, kina Elon Musk hawajafa, kina Amazon hawajafa wale, hatuwezi kuwakadiria lolote madamu hawajafa. Mwisho wa mtu ndio unafahamisha atakwenda peponi au atakwenda motoni. Sasa moto unajisifu, mimi nitapokea majambazi wakubwa walioadhibiwa na Allah, waliojisifu wakatisha ulimwengu. Pepo naye, mimi nitapokea madhaifu bana, ndivyo nilivyoumbwa, nimeumbiwa watu madhaifu wanaomnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Allah akawaambia, wewe nyote nimekuumbeni mimi, wewe pepo ni rehma zangu na wewe moto ni adhabu yangu. Walikilaikuma miluha, na nyote wawili nitakujazeni. Allahu akbar. Tuendelee jamani. Tunapenda kila mara tujitahidi kufurahishana katika kusoma. Naam. Aya inasemaje hapa mwishoni? Wa mal hayatul dunya illa mataul ghurur, na uhai wa hapa duniani duni ulio duni ni mataa yanayodanganya, ni mapambo yanayodanganya. Ghurur ni Kiswahili kingine cha Mombasa kule, usighuriki, yani usidanganyiki. Waqala taala, a'udhu billahi minash rajim, anaendelea tena kusema Allah tabaraka wa taala, zuyina linasi, ndio hapa nilikuwa tumefika yeye, sawa sawa. Zuyina linasi hubu shahawati, shahawati hizo tumezisema kwanza, minan nisai. Kina mama tahadharini jamani, shahawa za wanamume za kwanza sio pesa, sio vyakula, sio nguo, sio majumba, sio magari, sio mashamba. An-nisa, shahawa ya kwanza ni mwanamke. Sasa wewe jitahidi usiwi shahawa kwa wanamume. Maana yake nini? Jipambe kidini kama Allah alivyokutaka, hijabu yako, jilbabu yako nzuri, mpaka wengine Waulama wanapendekeza iwe rangi moja, usiwe na rangi nyingi za maua maua mengi na michoro michoro mingi ya kuvutia. Wewe unavutia ulivyoumbwa, mwili wako, sauti yako, yani umeumbwa namna ya kuvutia. Minan nisai, miongoni mwa wanawake. Na wanawake wakiwa na wanamume wanapata nini? Albanina. Albanin ni watoto wale ambao wewe unajidai hawa ni wanangu, tatabanna biha au yatabannauna bika, wewe unajisifu hawa ni wanangu, na wao wanajisifu hawa ni wazazi wangu, huyu ni babangu, huyu mamangu, eh? Walqanatiri almuqantarati, na mifurushi, mirundo mikubwa mikubwa, yani kama ni mabegi au ni matupu, kama vyote vile itakavyokuwa, kama ni makaunti, kama ni mabenki, basi vimejaa nini? Minadhahabi, miongoni mwa dhahabu, walfidda, na fedha. Hizi zote ni hali za kumpambia mwanadamu, zinamsumbua. Wanadamu wanauana kwa ajili ya wanawake, wengine wanauana kwa ajili ya watoto, wengine wanauana kwa ajili ya kukusanya mali nyingi, dhahabu na fedha. Walkhaili almusawwamati, na zile farasi kwa upande wa Waarabu na nchi zile zinatumia farasi, wako tofauti sana farasi. Kuna farasi ni wale wanaitwa katika Qur'an al-adiyat. Sawa, ile sura ile ni farasi wale Allah anawaapia kwa kwato zao na mbio zao na ustadi wao wa kupigana na nini na nini. Na ndio musawama, maanake farasi wa asili nzuri, sio tu farasi ni farasi, eh? Kisha wal an'ami, na wanyama tulishazungumza hapo, ni wanyama gani wanaitwa al an'am? Swali hilo tuliuliza jana, naomba leo munijibu. Wal harthi, na mimea, mimea ni matunda ya mimea kama ni michele na nini na vitu vyote vinatoka juu na chini, vyote hivi ndivyo vinawasumbua sana wanadamu, na Allah amevisema dhalika, vyote hivyo mataul hayati dunya, mapambo ya uhai huu tulionao hapa ardhini, duni mdogo sana. Wallahu, na Allah mwenyewe, indahu husnul maabi. Tukiwa tutayapuuza haya mambo, shahawa zetu zikawa ni kwa ajili ya Allah, matamanio yetu kwa ajili ya dini, imani na matendo mema, kukimbizana na kule kulikuwa na kheri, basi jua kwamba kwake yeye Allah ndipo palipokuwa na mafikio mazuri, aba maabun, mahala pa kutua, kwa sababu hizi shahawa zote amezitaja Allah zinasumbua hadi wengine wanakufa hawajala katika hizo shahawa zao. Wanakuta mwanamke kaolewa, mme kamuoa, kama vile Handhala radhiallahu anhu, ndio bado anamuoa mkewe, wametoka katika tendo lao la ndoa, haja oga ile janaba, anasikia mnada, haya ila aljihadi, jamani, anaangalia Allah au mke wangu. Akasema, akaiambia nafsi yake na moyo wake, nikisubiri kwenda kule nikajimwagia maji, huenda nikatoka, nitakapotoka nikakuta jeshi la Allah limeshakwenda, napata hasara. Bismillah, kaingia ndani, ale magwanda akachukua panga wake, Ameisha ingia uwanjani, kapigana, kaua. Yani shahawa yake ni ile tu ndogo aliyoanza na mke wake, hakupata shahawa ya pili wala ya tatu wala ya nne. Kwa mahari yake yote yameishia pale pale. Kwa sio kwamba kuvitafuta na kuvipata ndio kuvitumia jamani. Kwa hiyo tusighurike na hayo. Unavyo, ukiwa navyo wape, watoa, wape ndugu zako, wape jirani, wape, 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 hautopungukiwa. Shetani kazi yake anambia wewe ukitoa ndio utaishiwa, alafu baadaye itakuwaje wewe kesho, wewe kesho yajua Allah, wewe kesho hujui kama utaamka. Unajua leo, jana imeshakupita. Kama ulitenda mema alhamdulillah, kama ulitenda maovu sema astaghfirullah kabla hujafa. Basi leo ndio yako, kesho sio yako, jana sio yako. Allahu akbar. Naam, mpaka Mtume sema alikuwa akamwambia Bilali, Bilali ye, akija mtu kukuomba mpe, mpe, toa Bilali, anfiq Bilala. Akamfanyia kitu kama shairi vile katika kumbembeleza mpenzi wake Bilali, sahaba wake wa kwanza alipigwa mpaka kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Akamwambia anfiq Bilala wala takhsha min dhil arshi iqlala. Bilali, toa, usiogopi, usiogopi kupungukiwa, kwa sababu yule mwenye arshi yake Allah jalla jalalu hapungukiwi, na madamu hapungukiwi na hatokupunguzia. Hii imani ipo jamani, huu msimamo upo. Angalieni wale watu wako peponi wale, kwa sababu walimpenda Allah kwa nyoyo zao zote, kwa akili zao zote, kwa tabia zao zote, kwa nguvu zao zote, wakajimpa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea. Waqala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu wenye akili. Kuna jamaa mmoja alizungumza vizuri, sijui nani alimchokoza akamuuliza, sasa akili ni nini, zinakuwa wapi, inakuwaje, tutajuaje akili nzuri na akili mbaya na hivi? Akili hii inayokusaidia wewe kupambazua. Wacha niende Ulaya nikatafute maisha huko. Akili. Wengine wanasema nishachoka na Ulaya, mimi narudi nyumbani. Akili. Mwingine anasema wacha akili. Sasa akili ni kitu gani? Akasema, nilimfurahi sana, anasema akili ni kile chombo kiko moyoni mwako, akilini mwako, ndani ya mwili wako, kinakuonyesha huu ni wema, alafu kinakuruhusu utende ule wema, kinakuonyesha huu ni ubaya na kinakukataza kutenda ule ubaya au kusema. Basi usitafuti definition ndefu sijui nyingi, hilo tu kwa kweli safi kabisa. Sasa mtu akifanya vitu kinyume na kawaida za wanadamu wenye kuwaza vizuri, wanamwita mwenda wazimu. Hii wazimu, huyu ni mwenda wazimu. Na hasa akiwa amelewa, amepoteza ile mahala pale panapokuwa na panapita mawazo ya watu na kuchuja mawazo ya watu, basi pale pakifunikwa, kama vile mnasikia khamru. Khamru maana yake ni kinywaji chochote mtu anavuta, anakula, na kinapanda mpaka katika mahala pale pa kufikiri, kinafunika pale pa kupambazua pale, eh? Yani kinafunika eh. Na kile kitambaa mama Kiislamu anafunika kichwani mwake inaitwa khimar, na ile nguo yake khimar eh. Waliyadribna bikhumurihinna eh? Yani wajisambazie mavazi wa kina mama wa Kiislamu ambayo yanawasitiri vizuri vilili vyao. Naam, enyi watu, sasa watu, asili ya mtu lazima awe na akili. Anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, inna wa'da Allahi haqq, jua na ukumbuke kwamba hakika ahadi ya Allah ni haki.
Kwa hiyo amua kutenda wema, uache maovu. Jikaze tu, mwanzoni ni matatizo, ulikuwa zoea vibaya, sasa unaanza kufuta ubaya, lakini usiendelee na wale watu wabaya wale walikusaidia kuwa katika maovu, na usiendelee zile nafasi zile zisahau. Hapo sasa watu wema na mahala pema, nafasi zingine, vikao, baraza zuri, mazungumzo mema, hapa utapona. Kwa hiyo fala taghurranakum alhayatu dunya, uhai huo wenu mnaoishi huko ardhini usiokuwa na thamani usikudanganyeni mkasahau kwamba kuna uhai bora huko baada ya kufa. Wala yaghurranakum billahi algharur, wala huku udanganyifu usiwadanganyi mpaka mkamtoka Mola wenu na mkajitenga na Mola wenu. Waqala taala, na Allah akaendelea kusema tena kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur. Kila aliyepita madrasa hii sura anaipenda, najua kabisa anaipenda, inatisha, lakini alhaakum at-takathur, munajua kitu gani kimewazubaisha kikawakorofisha kikawatenga mbali na Mola wenu na kuikimbilia pepo na kuwa watu wema? Atakathuru, kukusanya kusanya sana kwa wingi, kulimbikiza, kujaza magala, kujaza makaunti, kujaza majumba, kujaza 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 uwingi, kujaza jaza kila aina ya kitu, takathur, wingi. Mukaenda hivyo hata lilghaya, hata mwisho, zurtumul maqabir, mkashtuka mumetembea katika maduka ya ulimwengu mzima, Dubai, sijui Hong Kong, sijui wapi nini, Warabu, Ulaya, Warabuni wapi, mnashtuka zurtumul maqabira, mmeenda kuyatembelea makaburi. Sio zurtumul maqabira wale wazima wanaokwenda kuyatembelea makaburi kuwatolea salamu, bali ni kufa na kuzikwa na kujikuta umefikia katika nyumba mpya, kiza kabisa. Kisha kama ulikuwa mtu mwema, kaburi lile linapanuka, kunakuja nuru, malaika wanakuongelesha, wanakuonyesha mahala pako peponi, na yaani unaliwazika, unafurahi. Sasa hata maanake ni kama vile mtu alikuwa anakimbizana, anakwenda anakwenda, anakusanya hela, anakusanya vitu, anakusanya majumba, anakusanya magari, anakusanya nguo, anakusanya masakoshi mazuri, viatu vizuri, uwanja mzuri, kila kitu kizuri, vup, kafa. Hey. Anajikuta ameshafikishwa kaburini. Kalla, haifai kuwa hivyo waja wangu. Kalla, kalla, Allah anakataa, anasema sio hivyo, haifai. Nyinyi ni watu wazima, nimekuumbeni na akili, nimekupendeni mimi, nimekuumbieni pepo, lakini mkienda hivyo mnafikia motoni, sivyo. Lakini wabishi wale wapo wasiotaka kujua hayo. Ha, sivyo hivyo. Saufa taalamuna. Tena Allah anatuambia kuna sin sataalamuna na saufa. Sini ni ya karibu, ama saufa ni ya mbali. Kwa nini imetumika saufa hapa? Kwa sababu katika mawazo ya hawa watu wa kukusanyaji huwa wanaona kufa ni mbali, akhera ni leo bana, bado. Sasa Allah anawazungumzia lugha ile ile wanayoizungumza wao kwamba bana, bado bado bado, vile bado kufa ni mbali, vile vile ndio itakuwa haya. Kujua uhakika wa hayo mnayokatazwa kwamba si mazuri, mtayajua iko siku, japo kwenu ni mbali. Thumma kalla, kisha Allah kakariri mara nyingine, saufa taalamuna, mtajua tu siku zijazo, miaka ijayo, karne zijazo. Kalla, kawakatalia tena kufikiri hivyo. Lau taalamuna ilma alyaqin, mungelikuwa munajua elimu ya ukweli ya yaqini ya hakika, Hapa maana yake kuna ilmu ya dhanna. Kila tamko katika lugha ya Kiarabu wewe ukilisoma, hebu lifikirie kidogo, lipatie kinyume chake. Mchana kinyume chake usiku, nuru kinyume chake kiza, njaa kinyume chake shibe, udhaifu kinyume chake nguvu. Sasa ukisoma yaqin, kumbuka kwamba yaqini ni uhakika wa habari wa mambo. Hili taa linawaka mbele yangu hili ni ilmu ya yaqini, yani naona, si kwamba naambiwa kuna au niko kipofu. Hapana, naliona. Hii pua yako hiyo, huu mkono wako, shavu lako, nini, ni ilmu ya yaqini. Kwani una mkono? Ndio nao. Sikio nalo? Nalo. Pua nao? Ndio. Hii inaitwa ilmu ya hakika. Ama ilmu ya dhanna ni ile watu wamekatazwa kudhania dhania, hivi peponi kuna nini, hivi peponi kuna hali gani, motoni kuna hali gani? Watu wanaanza kuleta habari, wana comment hapo, vitu vingi sana, watu wana comment yale, wanaongea kweli na uongo ndani yake. Hizo zinaitwa dhana za ilmu. Kwa hiyo ilmu ya yakini maana yake Allah aliahidi atakayetenda mema ataiona pepo, ataingia peponi. Ilmu hiyo ya yakini kwa Allah hakuna ujanja, hakuna uongo. Na atakayetenda uovu akafa kabla ya kutubu, kuna jahannam inamsubiri. Hii ni ilmu ya yaqini ya hakika, kweli, haipingiki. Na dalili za pepo tunazo hapa ulimwenguni, na dalili za adhabu jahannam tunazo hapa hapa ulimwenguni. Kala lau taalamuna ilma alyaqin la tarawunna aljahima, mngelikuwa mnayo hiyo tabia ya kuiona ghaibu, habari ile mlishafahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikae tu mnasema sijaona sijasikia. Hapana, sisi sio wa materialist, sisi ni watu spiritualist, yani watu wa imani. Tena alladhina yu'minuna sana, sio bilhawasi bilhasasiyat bilmahsusati, bal bilghaibi. Imani ya kweli ni ile unapewa na mkweli wako habari itakayotokea na unasema sadaqta. Ndio tabia za watu wenye akili, na ndio maana Waislamu wa kwanza walikuwa wana nguvu kwa imani zao thabiti na wakaushinda ulimwengu mzima. Leo tuna imani za wasiwasi wasi wasi. Trump akiwaambia Waarabu nakuja kukuchapeni, wanampa ndege ya bilioni kama ni 40 kama ni 400, Allah sijui na Katari yao yenye kwanza mtoto mmoja Katari anatetemeka pale, Msaudi anatetemeka, sijui Imarati anatetemeka, liko huko ukafirini mwake huko limeketi tu, linajua kama Muislamu ya leo mioga haina imani thabiti, nitaitisha itanipa. Petroli wanachukua bure, nini bure, Waislamu njaa. Wewe, sisi tuko Saudia, unaona mtu anaomba nchi kama ile anaomba, unaambia sasa mimi mgeni hapa, sina cha kukupa ndugu yangu. Hivi kweli hamuna majumba ya kusaidia watu kama wasipatikane katika nchi kama Saudi Arabia? Kumbe wa bwana mkubwa, vile vifalme na vitoto vyao na vindugu vyao vinaharibu pesa mabilioni kila mmoja mmoja. Ukiona tu huyu mtoto anaitwa Muhammad Salmani leo, nimeona juzi juzi hapa, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Je, huyu ndiye mmoja? Wakaleta sio Bandar, wakaleta sio nani bin Abdulaziz, wale maprince na nini, wa meli za fahari, gari hazisemeki, mamia na mamia magari wanaweka hapo maonyesho, majumba yako Ufaransa, yako Swisi, yako wapi, yako wapi, majumba fahari. Ya ilahi, ya ilahi alamin, ya rabbal alamin. Hawa ndio kina Muhammad kwa jina, wengine ni Ali, wengine ni Abubakari. Hao wamechukua majina kama kopo. We kopo uliite ili kopo ili ni Jibril, litakuwa kweli Jibril hilo kopo? Mwenyezi Mungu tuongoze na tuongozee ndugu zetu. Huwa nawaombea dua, nasema ya Rabbi, tuongozee umati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza wa ulama wetu na walimu wa dini waongoze. Wengi wameshaanza kuhangaishwa na hela, vyeo, wanakuwa wanatoa fatwa kinyume na imani zao na elimu zao.
Kisha tuongozee viongozi wa Waislamu ulimwengu mzima, kuanzia Afrika na Warabuni na popote pale, hizi ya Asia kote huko. Labda hawa kama alivyosema Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, ningalijua dua inayopokelewa nikiomba ni kun fayakun, ningewaombea watawala wetu, mahakimu wetu. So Allah akiongoza hakimu, naona Burkina Faso yule kijana Ibrahimu Traore, mimi mtoto wangu anamshinda ukubwa, sio mmoja, mpaka natamani sema wallahi, huyu mtoto huyu anasema lau ningelikuwa na bilioni ya pesa ambayo nisingeliweza kupata fursa ndani yake ya kumsaidia mtu milioni 50 akidhi mahitaji yake, ewe Mwenyezi Mungu, namuomba katika dua zangu usinijalie hiyo bilioni. Watu wanapiga makofi bana. Hana university ya Azhari, hana university ya Madina, sio ya Maka, sio ya wapi. Imagine tu kijana amekuwa katika maisha ya kawaida, amejaliwa kufika pale na Uislamu wake yenyewe ndio hivyo tena, lakini mashallah anatikisa ulimwengu. Miaka 34 na 5 leo na 6 sijui. Ndio watoto wema hawa. Kama mnaomba uzazi, wazazi wazae, watuzae, ni kuomba Allah kutujalie tuwe leo ndo anaweza 6 36 no katoka huko miaka mitatu yani. Halafu wale wa Saudi wanamwambia tukupe tukujengee misikiti 1000 sijui mia ngapi. Kaambia ya nini jamani? Kwani Waislamu wa Burkina Faso hawana imani? Wanayo. Tusaidieni tujue kazi tu, tupate kutumika, tupate chakula. Imani zipo, masajidi zipo 1000 kama ni 100 misikiti ya kufanya nini? Wanadhani majumba ndio yanaleta imani. Imani kwanza, kisha ndio majumba. Mtume sallallahu alifundisha kwanza alifundisha, kisha ndio wakaenda kujenga masjidi Madina. Maka waliiacha pale na Alkaba yao na Masjidi al-Haram al-Baqi, hawakuigusa wala hawakupigania na wale. Na wewe usipiganiaje masajidi wakikunyang'anya watu masjidi au kunyang'anya watu markazi yako, sio kupigana na kwenda nini matusi lana na mahakamani. Hapana, kuna hekima ya Allah tabaraka wa taala. Wewe achana nayo hayo. Dini ya Allah haitokufa kwa wewe kukosa ile masjidi au ile markazi yako. Hekima zipo ndogo ndogo, lakini ni kubwa. Hatuoni kwamba inabidi tusijihusishi na kwamba tunataka dunia dunia dunia. Allah hataki. Waheshimiwa, nataka radhi kwa sherehe ndefu. Kuna wakati mwingine mambo haya yanahitajika. Sio qala Allah taala peke yake na Rasul sama na hekima, mithali, mifano mizuri. Tunamwomba Allah jalla jalalu ajalie kesho tuna atufikishe tuweze kuendelea tumalize aya hizi na tuweze kusoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikikuombeni muwe mumenisame kama kuna ukale fulani nimetumia au matamko yasiyokutana na heshima zenu. Karibuni swali dakika moja. Barakallahu fikum. Naam sister, naona imerudi tena sister, au kidole kimeponyoka tu. Naam, naona sister. Naam, wa alaikum salam, wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu tena. Na Haji Maka namuona hapa, shughuli zimepungua kidogo. Karibuni tena. Sisi bado tunaendelea.
Naam,
Karibuni tena. Poleni na shughuli.
madrasa yamefungwa kidogo.
Aiwa, shughuli hizo. Naam, mashallah. Allah bariki katika madarasa zenu. Naam. Kwa hiyo kesho tena inshallah. Ha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma, tunakuomba utufungulie nyoyo zetu, nafsi zetu, fikra zetu na fahamu zetu, zikufahamu Mola wetu, zikukimbilie ya Rabbal Alamina, ziukimbie uhai wa dunia na ziupuuze. Tujalie tupate halali japo kidogo na utubariki, usitujalie haramu au mali nyingi za kutuepusha na ibada ya Rabbal Alamin. Utujalie tuwe katika watu wa akhera, usitujalie katika watu wa dunia. Tujalie tuwe katika watoto wa kuitafuta pepo, sio watoto wa kuitafuta jahannam. Tunakuomba utupe thabati ya Rabbi, tuthibitishe katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah na matendo mema, tuzidishie ibada zote, tuzitende kwa urahisi, tupokelee dua zetu na matendo yetu mema, tusamehe makosa yetu na upungufu wetu ya Rabbal Alamina. Sisi si wakamilifu, ukamilifu ni wako peke yako, na sisi tunajua tukikimbilia wewe utatupokea. Kwa hiyo ya Rabbi, tujalie tukukimbilie usiku na mchana, tukuombe mwenyewe ya Rabbal Alamina bila kushirikisha. Tusiombi tukifanya vitu tufanye kwa ajili ya kuridhisha wewe, sio kwa ajili ya kuridhisha watu na riaa na kujionyesha kutaka watu watusikie. Ewe Mwenyezi Mungu, tuondolee shirki ndogo ndogo na tuepushe na shirki kubwa. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh. Shukran.
Ahlan wa sahlan, marhaban bikum.